Naam, mtazamaji, kapu letu la biashara limejaa hadi pomoni, kwani wafanyibiashara katika maeneo ya Mlima Kenya na kaskazini ya nchi wanahimizwa watumie fursa ya reli iliyokarabatiwa baina ya Nairobi na Nanyuki kusafirisha shehena, kwani ni mbinu ya bei nafuu na salama ya uchukuzi. Katibu katika Wizara ya Mafuta Andrew Kamau amesema kuwa utumiaji wa reli kusafirisha bidhaa za mafuta hupunguza hatari itokanayo na uchukuzi wa barabarani. Kampuni ya kawi ya Vivo iliyokuwa ya kwanza kusafirisha mafuta kwenye reli hiyo ya baina ya Nairobi na Nanyuki.
Mnamo mwezi Disemba mwaka 2016, Wakenya walipokea kwa huzuni habari kuhusu vifo na rabsha baada ya gari lililokuwa likisafirisha vifaa vinavyoweza kushika moto kwa urahisi kupoteza mwelekeo na kugonga magari yaliyokuwa yakitoka upande mwingine katika eneo la Karai kwenye barabara ya Nairobi kuelekea Naivasha.
One of the things that the government is doing is to designate Nanyuki as a fuel pricing point. That way you can now count from here to where the petrol stations will be, and then we have the full benefit of this installation. Yeah, and other people who want to also invest in fuel stations from here.
Kufuatia kurejelewa kwa shughuli kwenye reli iliyokarabatiwa baina ya Nairobi na Nanyuki, serikali inatumai kupunguza hatari za aina hiyo na pia kupunguza gharama ya usafirishaji shehena.
Most of the lines are here, the railway lines are here. That indicates that fuel used to be moved by rail, which is really the cheapest way to move fuel if you don't have a pipeline.
Shirika la reli nchini limesema kuwa limepunguza ada ili kuzihimiza biashara za maeneo ya Mlima Kenya na kaskazini ya nchi kusafirisha shehena kwenye reli hiyo.
As it is ourselves, we are ready. We want to run a rake of eight coaches from Nairobi to Nanyuki. The 8 coaches are ready.
Kampuni ya kawi ya Vivo nchini inanuia kusafirisha lita milioni 15 za mafuta kila mwezi kutoka Nairobi hadi kwenye ghala lao mjini Nanyuki.
This is a natural place for you, for example, to receive your goods. If you have containerized cargo, it is far more efficient to pick it here in Nanyuki, say, as opposed to the city.
Gavana wa kaunti ya Laikipia Ndiritu Muriithi amesema kuwa reli hiyo itaimarisha uchumi wa eneo hilo.